Tumeona hapa wale ambao ni wageni pengine hawataelewa, wataendelea kuelewa tu. Lakini tumeona namna ambavyo Yesu peke yake anaweza kumtoa mtu akafuta na alama zile za kale za kumilikiwa kwa shetani, akamfungua na akampa alama mpya, akampa chapa mpya za Yesu huko kwenye maisha yake. Halafu akamfanya nuru, akampa na nguvu zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema hivi kwenye kitabu kile cha Galatia sura ya 3 mstari wa 17. Baada ya kueleza habari za Yesu na ushuhuda wa Yesu, Mungu anasema tangia sasa mtu asinitaabishe, kwa sababu ninabeba chapa za nani? Chapa za nani? Chapa za Yesu ndani ya mwili wangu. Sema tangia sasa mtu asinitaabishe. Sema tangia sasa mtu asinitaabishe. Lakini usiseme kwanza. Umeshakubali kuondokana na chapa za shetani? Umekubali kuondokana na hizo chapa? Sasa sema kama Mtume Paulo, sema tangia sasa mtu asinitaabishe, kwa kuwa ndani ya mwili wangu ninazo chapa za Yesu. Au nataka kuzibeba chapa za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishoni kwenye ibada hii ndicho ambacho tutaomba kidogo. Tutaomba Mungu aweze akabatilisha hizo na atupe chapa mpya. Wakati mwingine nikawa naomba ambaye sasa namweka huyu chapa za Yesu, yale mashetani akasema hapana, hapana, usifanye hivyo. Kwa nini? Sisi tukitaka kuja kumuingilia tutawezaje tena kama ukimweka chapa za Yesu? Jina la Bwana libarikiwe. Unataka kuingiliwa na mashetani? Unataka kuingiliwa na mashetani? Basi vaa chapa za Yesu Kristo. Haleluya. Chukua chapa za Yesu kwenye mwili wako. Futa chapa za ibilisi, chukua chapa za Yesu Kristo kwenye maisha yako. Shetani hataweza kukuingilia. Nadhani hivi vitu pengine naongea mno kwa nadharia. Sikuwa nimeandaa, nadhani tungekuwa tunaona namna shetani anavyokiri kwenye tunapofanya deliverance anavyokiri. Naposema kwa imani ya kwamba sasa tunazichukua chapa tangu sasa, mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Unaposema sasa nabatilisha chapa za shetani ndani ya mwili wangu, sasa nazichukua chapa za Yesu, nachukua alama za Yesu. Unapoamini hili neno, hata kabla hujaomba, chapa hizo zinakuja kwenye maisha yako. Chapa za shetani zinaanza kuondoka. Haleluya. Haleluya. Tunapokuja kuomba tukasema aha, maagano yote yaliyoenda na chapa na alama za shetani alizoweka kwenye maisha yako, tunaposema sasa tunazibatilisha, tunabatilisha hilo agano. Hilo agano linavunjika. Tunaposema tunaingiza chapa za Yesu, chapa za Yesu zinaingia. Chapa za Yesu zikiwa kwenye maisha yako, shetani hawezi akakusogelea. Haleluya. Haleluya. Maana giza na nuru havina, giza na nuru havina. Sasa shetani ni wa ufalme wa giza, ana ufalme wake na watu wake. Yesu ni wa ufalme wa nuru, ana watu wake na ana ufalme wake na watu wake. Shetani ana watu wake, ana chapa zake. Yesu ana watu wake, ana chapa zake kwa watu wake. Haleluya. Haleluya. Sasa ndio maana nasema pokea chapa za Yesu leo. Bwana Yesu asifiwe. Pokea chapa za Yesu leo. Umenielewa? Sio kwamba ukiwa kanisani, kuja kanisani una chapa za Yesu. Wengi wako makanisani hawana chapa za Yesu. Na kuambia leo kwa ibada hii, pokea chapa za Yesu Kristo kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na chapa za Yesu, shetani hawezi kufanya kazi kwenye maisha yako. Ukiwa na chapa za Yesu Kristo, ukielewa tu, ukiruhusu zile chapa kwenye maisha yako, shetani atajaribu lakini hatoweza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Unajua hii habari ya chapa ni muhimu sana. Wakati huu tulijifunza hapo si muda mrefu ya kwamba tunapaswa kutafuta hifadhi kwa Yesu. Lakini tukasema ya kwamba Na pengine niweke hivi, mkakati wa shetani kwa majira haya ni kuingia kwenye kanisa, na kwa sababu wako watu wengi kwenye kanisa ambao hawana chapa za Yesu bado, kuhakikisha kwamba anawatesa, kuwasumbua na hata kuwaangamiza watu kwenye kanisa ambao hawana chapa za Yesu. Wana kanisa lakini hawana chapa za Yesu. Kwa nini ziko chapa za shetani? Wakati mwingine unakuwa na chapa za shetani si kwa sababu hujasikia neno, ila kwa sababu hujafanya maamuzi ya kwamba unataka kumuishia Yesu. Kwa sababu hujafanya maamuzi ya kwamba unataka kumuishia Yesu. Maana hizi chapa za Yesu haziji pasipo wewe kumtaka huyo Yesu Kristo. Kama vile haziko au haziji hizi za shetani pasipo kumfuata. Wachawi wale uliopelekwa kule hawakwenda kukuchanja, hawakuja kukuchukua nyumbani ukiwa umelala wakakwambia lazima twende tukakuchanja. Ulienda mwenyewe, wengine mlifunga safari wenyewe peupe mkaenda kule alafu wakawachanja. Kweli au uongo? Wengine wakaja huko nyumbani. Zile chapa walizoweka sijui za dawa gani, mnalalia si kwenye mto, sijui rizi gani, sijui wamechimbia kwenye mlango. Hakuja kuchimbia, ulichukua mwenyewe ukaja ukachimbia, au wazazi wako au wazee wako wakachimbia huko kwenye milango. Maneno yale hawakunena, ulinena mwenyewe. Hivyo hivyo ni lazima kupokea chapa za Yesu, ukubali mwenyewe na unene mwenyewe ya kwamba nakubali kumpokea Yesu na nakubali kuondokana na shetani. Haleluya. Namkataa yule wa kwanza, namkubali huyu Yesu, na mimi nataka kutembea ndani mwake. Wengine wanadhani kwamba ni mchezo wa hivi tu. Maana sasa hivi majira haya na yapo yamewadia, yako ndio tunayoishi. Kila asiye na chapa za huyo Kristo yuko kwenye hatari ya mauti. Kwa sababu anapopita yule muuaji, muuaji yuko kazini. Muuaji ni nani? Muuaji ni nani? Mungu ni muuaji? Muuaji ni nani? Sema muuaji yupo kazini. Rudia, muuaji yupo kazini. Sasa anapopita muuaji na huna chapa za huyu Yesu, mimi nina wasiwasi, ni hatari. Lakini akipita muuaji ukiwa na hizi chapa, uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama kama wana wa Israeli kule Misri walikuwa salama, na sisi tuko salama tukiwa na chapa hizi za Yesu. Sasa kama huna hizi chapa, uko kwenye hatari. Sisemi mimi, huo ndio wasiwasi wangu, na pengine ndio sababu ya mimi kuhubiri, ili ufalme wa Mungu, ufalme wa Yesu upate kupokea watu, na uwezi ukaingia kule kama we unamilikiwa na watu wengine. Kuna watu tunahubiri, tunatoa maneno ya Mungu huko kila siku, lakini they never change, hawabadiliki. Hao watu wanamilikiwa na shetani. Regardless kama unafika hapa kila siku, it doesn't matter, unamilikiwa na shetani. Kwa sababu ya kwanza ya kwamba unamilikiwa na shetani kutokusikia neno la Mungu. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama we ni hivyo, uko kwenye hatari. Unajua shetani ambacho anasema sisi tunaenda kwenye kanisa, tuna watu tena wengi tu, tunawaweza. Kitu cha kwanza wanachotaka, tunataka kuwaua. Na mimi sina garantia hapa. Huwa nawaambia kwamba ndani ya Yesu hatufi. Ni kweli na ni kweli tu. Lakini kama hauko uko ndani ya Yesu, hauna hizo chapa za Yesu, sina garantii. Shetani anaweza kukuua ndio. Sasa nasema msije ukaniambia mbona leo umebadilisha kile kitu. Nimebadilisha ndio.
Kama una chapa za Yesu, sina garanti kwako, anaweza akakuua muda na wakati wowote. Haleluya. Haleluya. Kama huna chapa za Yesu kwenye maisha yako, shetani anaweza akakuua. Kama una chapa za Yesu, tembea kifua mbele. Tembea kama mshindi tu, maana hata angalifanya nini, Yesu ni uzima wetu. Haleluya. Haleluya. Una chapa za Yesu kwenye maisha yako? Hilo swali ujiulize. Nini kinakusukuma wewe kwenye maisha haya yaliyobaki? Nafikiri kuna wakati mwingine nitakuja kufundisha nionyeshe. Kwa hiyo clip nadhani ilikuwa na mafundisho sana. Ngao uliza tena, aha. Kwa nini wasema tunawataka watu sana kwenye kanisa? Kwa sababu wanatufuata sisi. Anasema huyo mkuu wenu, yani huyo mkuu wa ufalme wetu Yesu Kristo, yeye alisema ya kwamba tusisumbukie ya dunia hii. Lakini anasema kwamba lakini wao wanasumbukia kwetu, au wanatusumbukia sisi. Yaani wengi wanamsumbukia shetani. Anawambia namna gani? Anasema kilichojaa kwenye maisha yao ni wasiwasi juu ya maisha yangu yatakuwaje. Itakuwaje, nitakula nini, yavaa nini? Hiyo ndio, na utakubaliana na mimi, ndio wasiwasi umemkumba karibu kila mtu. Kweli uongo? Nitakuwaje? Nitasoma wapi? Nitaenda wapi? Ili mradi unafikiria hivyo, wala usiwe na wasiwasi. Unayo nafasi, lakini uko chini ya utawala wa shetani. Huyu Bwana wetu huyu Yesu Kristo ndiye aliyesema kwamba msisumbukie kwamba mtakula nini, mtavaa nini, mtakunywa nini, bali mtafute nini? Mtafute nini kwanza? Mtafute nini kwanza? Watu wengi hawana habari ya ufalme kwanza. Hata wakiwa hapa ndio nawaambia hawaelewi tena. Huko ndani mwao shetani anawahubiria, anawaambia huyu muongo, mbona yeye, mbona yeye, mbona yeye. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vinaelea, ukiona vinaelea, wewe pokea chapa za Yesu uone atakachokutendea. Uone atakavyoanza kutoa ziada, uone atakachokutendea. Haleluya. Au kataa, endelea kushughulikia kesho, uendelee kuwa mtumwa wa shetani, alafu muuaji yupo kazini. Sema muuaji yupo kazini. Sema muuaji yupo kazini. Ni bora kama ungalikuwa unaishi tu afu baadaye ukabadilika, lakini katika mambo yalivyogeuka sasa hivi, muuaji yupo kazini. Akipita tu huyu tena anasema anataka sana wale walioko kwenye kanisa. Anasema kwa nini? Kwa sababu hao watu wanawaumiza sana wanavyotaja jina la Yesu, lakini kumbe ni mali ya shetani. Unajua unavyotaja jina la Yesu unamuumiza shetani, si ndio? Alafu unalitaja, alafu wewe una alama zake au unakumbatia mambo yake. Unaishi maisha yake. Unaipenda dunia kuliko Mungu. Na anasema hao watu hao tuko nao. Haleluya. Haleluya. Hapo nadhani ile atmosphere sasa imekwisha. Na acha iishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani sema muuaji yupo kazini. Na nitawaeleza kuna na vingine ambavyo Mungu anakuwa anasema, nitasema pale mwisho. Tufungue kitabu cha Ezekiel. Tutamalizia hapo kuhusu chapa hizi. Kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 9. Mungu alimwambia nabii aende juu ya watu hawa wana wa Israeli, wakawa wamemwasi Mungu, wanatenda yale yaliyo machukizo. Akaenda akamwagiza nabii aende awaeleze watu. Nataka utuone Ezekiel 9:4 mpaka 6 ili muone namna ambavyo Mungu tangia kale anaweka chapa watu wake. Sio kule tu. Hapa ilikuwa baada ya wana wa Israeli kuokolewa kutoka Misri. Wamekuja kwenye nchi ya ahadi, hawakukaa kushika amri za Mungu. Wakapelekwa uhamishoni. Wameenda kule, Haya, wakamlilia Mungu, Mungu anawahurumia, bado wakaendelea kukengeuka. Sasa Mungu anamtuma nabii, anamwambia ule mstari wa 4, Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Watu wanaougua na kuumia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika katika ule mji. Mungu anamwambia pita, wao watu ukawatia alama katika vipaji vya nyuso zao. Nini Mungu anataka hapo? Anataka watu wake wajulikane, sio? Anataka watu wake wafanyeje? Anataka watu wake wafanyeje? Yes, pita katika mji, katika Yerusalemu, katia alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaopiga. Hii Kiswahili hiki bwana, sawa tu. Wanaopiga kite, watu wengine kite hiyo hawezi kuelewa. Piteni kati ya mji, akasema wa Yerusalemu, ukatie alama kati ya vipaji vya nyuso vya watu wanaougua. Ndio hiyo kupiga kite, ni kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika kati yake. Yaani watu wanaohuzunika, wanaomboleza kwa sababu ya maovu. Wako hao watu, huwezi ukawaona ni wengi, lakini hata katika nchi, hata mahali, kwa wakati wote kuna watu ambao huwa wanaugua na kuomboleza kwa sababu ya maovu yanayofanyika. Haleluya. Sasa Mungu anamtuma nabii, anamwambia hao watu wakatiwe alama kwenye vipaji vya nyuso zao. Nini kinachofuata? Ule mstari wa 5. Na hao wengine, manake wale ambao hawatakuwa na hiyo alama. Mstari ule wa 5. Aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Anatuma wengine sasa, malaika wa kwenda kuangamiza hao wengine ambao hawana alama, macho yao yasiwaachilie wala wasione huruma. Sasa ule mstari wa 6 unasema hivi, unasema waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Manake kama ni leo anasema anzeni kwenye kanisa, maana hata maandiko yanasema kwamba hukumu ya Mungu itaanza kwenye kanisa, na ikiwa inaanza kwenye nyumba waje huko nje, awaambie ianze huko. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa fikiria ni hapa, na usifikirie kwa utani utani, kwa sababu mwingine ukimwambia fikiria asema da, bora sio sasa hivi. Fikiria ni hivyo hivyo sasa hivi. Sasa anatumwa hapa malaika wa Bwana, wale wote hawana ambao hawana chapa za Yesu waangamie kabisa, kuanzia mtoto, kuanzia kijana, kila mmoja waangamie. Alafu wasiguswe wale wenye chapa za Yesu. Sitaki kuimagine, maanake wakati mwingine ukianza kufikiria sana utakata tamaa. Sitaki kujua ni wangapi ambao wangebaki, lakini nataka kumwamini Kristo. Hata mpaka sasa anatupenda. Tunapoenda kuvaa chapa za Kristo bado tutabaki kuwa salama dhidi ya muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kupata picha, kwa maana kwa madai ya Ibilisi ni kwamba anavuna, na watu wengi hawajakaa katika mtazamo, katika akili ya Mungu ya kujua kile Mungu anachokifanya, na wakakaa sawa sawa. Watu wana alama, Mungu anawatia watu wake alama. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa 16. Utaona alama. Kitabu cha Ufunuo, alama. Pengine hapa kumpokea Yesu, kama kuna mtu huku hajampokea Yesu ni kitu kingine, manake wewe unapaswa kufanya hivyo. Mimi nazungumza yote ni wale ambao walishakiri mpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, bado wako huku duniani, wana alama za Ibilisi. Hao ndio tunataka turudi kwa Mungu. Wale wengine inabidi mchukue hatua haraka, manake alama ni za huyu Yesu Kristo, ndio chapa ambazo ni salama. Haleluya. Ufunuo 13:16 anasema naye awafanya wote, ni habari za mnyama ambaye anawakilisha shetani, Ibilisi. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Mkono wa kuume au katika vipaji vya alama. Sijui nani mwenye baadhi ya alama zinajua hapa? Rafiki yangu John, wewe utumike kwa ushuhuda. Mwingine mwenye alama kwenye au mkono au kwenye kipaji, alama alizoweka shetani, Mungu alishaziondoa, lakini zipo, kwani zinaondoka hizi? Njoo, njoo John. Nani mwingine? Nani mwingine anajua iko alama? Iko alama aliweka shetani. Alama zako ziko kwenye mkono wa kuume au wa kushoto? Wa kuume. Hapa amesema ni mkono gani? Ile anasema naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, yani walio kila mtu watiwe chapa katika mkono wao wa kulia na katika vipaji vya nyuso zao. Siku zote utakuta hizo alama hazikosekani. Njoo, njoo, njoo. Unaenda wapi bwana? Wewe unataka kutumika kwa ushuhuda alafu unaenda wapi? Haya, mkono wako onyesha kuliko kuwa na zile alama zile. Hebu ambie watu kulikuwa na alama gani kwenye mkono wako. Huo ni ushuhuda sasa. Wewe sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mkono ambao ulikuwa unatumika kwa alama za kichawi na kulitumika kwa mambo mengi, kwa sababu huu mkono ni special kwa kutengenezwa kwa ajili ya kuua watu, kuchukua mazingira ya watu na hatimaye kuharibu kabisa kazi za watu.
Okay, ni alama gani zilizokuwa kwenye mkono?
Hii ni alama ya X iliyotengenezwa nikiwa ngali mtoto mdogo sana. Hii ni alama ya kwa ajili ya nilitengenezwa kwa ajili ya
Akiwa mtoto mdogo sana eh. Pale kuna watoto eh? Wadogo kwa wakubwa, si ndio? Aha. Huyo ehe. Ikawaje?
hii alama niliwekewa kwa sababu nilikuwa sielewi kipindi nawekewa hii alama na nilikuwa sijui chochote, lakini zipo nyingi tu nilishawahi kuzitambulisha hapa, lakini na imani kuwa Mungu alizo zote alizoziondoa zile alama alizoweka kwa ajili ya kichawi.
Hizo alishaondoa, sasa hivi ni ushuhuda. Wewe usiwe na wasiwasi. Okay, ziko kwenye mkono, ingine kwenye miguu, ingine sehemu za siri, lakini hizo za mkono wa kuume. Kwenye kichwa imekuwepo alama.
Kwenye kichwa ilikuwepo alama hii hapa.
Hii hapa. Umeiona eh? Hiyo ni alama gani? Hiyo alama ni ya nini hiyo?
Hii alama ni alama ambayo niligongwa na kishoka. Yaani ina maana kile kishoka kile unapogongwa pale na damu zinapotoka zinachukuliwa zinaenda kutengenezwa na vitu vingine vingine.
Aha, kile kishoka siku ile tulichokiona ndio kigonga hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kama tulivunja hii. Bwana Yesu asifiwe. Iko wapi? Nani mwingine mwenye chapa? Ubarikiwe. Barikiwe. Zipo nyingine. Nani mwingine mwenye alama kwenye mikono au kwenye kipaji cha uso? Mi nazo kwa njoo. Wewe unakaa hapo unayo. Unaogopa nini? Njoo hapa. Tangu kutafuta wiki iliyopita Jumatatu, nilipata sauti ya kwamba wewe unataka kuuawa. Wewe huji kwenye maombi. Huji kwenye maombi, unataka kufa eh? Muuaji yuko kazini. Muuaji yuko kazini. Na bahati mbaya unaposema hivi, haya, sema alama, wewe sema tu kwa ajili ya Kristo. Alama. Hapo kwenye kipaji cha uso. Unaikumbuka uliwekwaje?
Hii sijui, nilichoma nikiwa mtoto mdogo.
Ulichomwa kwa mtoto mdogo. Ulishaambiwa ni ya nini?
Sijaambiwa.
Sasa hizo alama inabidi zivunjike leo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hizo chapa unataka kubaki nazo au unataka ziendelee? Huzitaki. Muuaji unajua yuko kazini eh? Haleluya. Amen. Nani mwingine mwenye alama? Wewe baki nayo tu. Kuna watu wengine ndio wamesema haushuhudii.
Wewe unataka kukaa nayo tu. Utakufa nayo. Muuaji yupo kazini. Kwenye mkono au kwenye kipaji cha uso. Mimi nazo za kwangu hazionekani, zilichanjwa huku. Sasa huku hazionekani, njoo, njoo, njoo. Yes, tukipata demonstration inasaidia. Wewe alama iko wapi? Pajani. Ah, okay, wewe iko pajani. Okay, unajua iliingiaje?
Sijui.
Lakini unaijua, sio ya kawaida.
Ndio.
Unataka kuachana nayo eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine? Nani mwingine mwenye alama? Yes, njoo, njoo, njoo. Nataka mjue kwamba tunazungumza vitu vya alama. Sikiliza niwaambie. Yesu akija anakuja na yeye kuangalia, anakuja kwa wale wenye alama zake na chapa zake. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba kuanzia sasa mtu asinitaabishe. Wana ile dunia ilikuwa inamsumbua na nini, msinitaabishe. Maana ndani ya mwili wangu nina chapa za nani? Zile za kule alivyokuwa mkana Kristo zimeondoka, ana chapa za Yesu. Yesu akija, una hizo chapa hata kama ulikuwa kanisani, wewe huwezi ukaondoka na Bwana Yesu. Maana wewe unamilikiwa. Ndio maana hizo chapa lazima zivunjike. Haleluya. Uchukue chapa za Yesu kwenye maisha yako. Haya, chapa iko wapi? Alama iko wapi? Kwenye mkono wa kuume. Kaa hivi, onyesha watu. Unakumbuka ilivyoingia?
Na nyingine kwenye ulimi.
Na nyingine kwenye ulimi. Na vitu vya ajabu, ukiona nyingine zilivyowekwa hata huwezi ukaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hizo alama za nini?
Nakumbuka ilikuwa ni usiku sana, nakuja mtu nyumbani eti ananichanja nipate mafanikio.
Wanakuchanja upate mafanikio.
Ndio.
Sawa. Shetani anaweka alama zake. Mara nyingi anapozifanya, hasa kwa wale ambao wanasema wanafanya kazi sijui na nini, zinakuja hivyo kwa alama, kwa kisingizio cha mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, karibu. Alama naiona hapa, ndio hiyo nini? Haya.
Amenazo kwenye kipaji cha uso na mkono wa kulia.
Ehe. Ehe. Na mkono wa kuume. Unazikumbuka hizo alama?
Inazikumbuka nilivyoumia, lakini sijui za nini.
Hujui za nini? Lakini definitely lazima kuna kitu hapa naiona, mimi naijua, na hapa kwenye mkono wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Mtoto jana aliumia tena alama kwenye ya kwangu hii, kama vile nilivyoumia mimi.
Mtoto wako kama ulivyoumia. Sasa leo ni siku yake, tutakavyoomba leo navyo vitabatilika. Kila mpango wote wa adui. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unataka uende kanisani mfurahi, wengine wanataka ile kama tukija hapa tu, kwa mfano ile praise ni nzuri, tunamsifu Mungu. Kuna watu wanapenda kupiga twist, wakishapiga kutoka hapo wanalala, wanasubiri, sasa kuondoka saa ngapi? Hivi vitu vingine na maombi hawaelewi, lakini akija ukianza kuweka ule mziki hapo watakapocheza, wewe unapaswa kufunguliwa. Wewe unamchezea nani kama wewe ni wa shetani? Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ufunguliwe utoke kwenye hivyo vifungo. Unanielewa? Unanielewa? Ili ukimchezea umchezee Mungu kweli. Hivi unajua ukianza kucheza hapa kama uko kwenye ufalme wa giza unamchezea nani? Unamchezea nani? Unamchezea nani? Sasa wewe unataka kumchezea shetani? Unataka kumchezea shetani? Haleluya. Na mwingine mwenye alama. Wako watu wengi tu, wengi. Haya, njoo. Tunataka hizo alama kwa sababu usipoelewa hutaweza kutoka hapo uliko. Haleluya. Amen. Simama.
Mimi nina alama kwenye mbavu upande huu na upande huu.
Upande zote unazikumbuka?
Sizijui nilizikuta.
Lakini ulizikuta. Yes. Either unazijua, hauzijui, zimetumika kwa shetani. Leo Yesu ataweka chapa zake, adui atachukua chapa zake kwa damu ya Yesu. Haleluya. Amen. Nani mwingine? Nani mwingine? Njooni wale wenye chapa. Kuna ambao nitawaita, kama usipokuja nitakuita. Maana kuna ambao ninaambiwa hao lazima wasimame hapa. Yes. Ehe. Toa na utoe hii kama ni ushuhuda. Unaelewa hiki tunachozungumza haya. Anza moja moja, sema haraka.
Mimi nachapa hapa, hapa, hapa na hapa.
Wewe hizo chapa umeziweka, mama yako yuko hapa.
Ni yeye ndiye alikuweka?
Nilimuuliza.
Ulimuuliza akasema.